Shikamoo mama. Habari za hapo nyumbani? Mnaendeleaje? Wote wazima? Ah, sasa mama, kuhusu lile jambo lako lilokuwa umeniambia, nimefanikisha. Nimepata hela kidogo hapa, naenda nikutumie. E, napambana kwa ajili yako mama. Aya, sawa. E, subiri kama dakika 5. E, mama yangu, sasa ndo niko hapa, nataka nielekee kwa wakala. Okay, usijali. Haya. Hela zangu! Jamani, hela zangu ya!
Oya kaka kaka. Kaka kaka.
Ah, kaka. Vipi kaka, mbona umefungua mlango na nini kwa mbwembwe nini vipi?
Shwari.
Harakati.
Safi kwema.
Kwema kaka.
Ba mwenye nyumba kwa.
Mwenye nyumba. Kwa hujamcheki?
Nataka nimlipe hela yake kabisa ya kodi, sasa kudaiwa.
Hela ya kodi?
Sasa kudaiwa.
Yaani unataka kumlipia mama mwenye nyumba hela ya kodi?
Eh, hakika kaka.
Umeipata wapi?
Ah, sio na harakati nafanya kazi kaka.
Nani amekupa?
Eh, piga kazi kaka.
Ngoja ngoja. Wewe umetolea wapi?
Piga kazi kaka. Piga kazi.
Wewe ile ya ghafla umetolea wapi?
Town, town, town yuko town. Napiga kazi kaka.
Sasa kaka, madili kaka tushirikishani. Madili hatushirikishani. Mwenyewe na shida ya hela.
Mpaka elimu, nimetumia elimu.
Utumia elimu?
Nimetumia elimu hapo.
Ah.
Eh.
Oh.
Mpaka elimu.
Kosa la mama mwenye nyumba utaka kumlipa mama sio mlipe.
Nataka nimlipe kabisa.
Sure.
Niishi free.
Ah, kaka mwenyewe.
Free.
Ah.
Free kabisa.
Sema fresh. Sasa fanya kitu kimoja.
Eh.
Fanya kitu kimoja.
Eh.
Mwenye nyumba ametoka.
Eh.
Ila na yani unaona bahati maana leo alisema nitakaja kuhamisha. Alisema ananiambia kwa akija mwenzako mwambie leo namhamisha, simtaki ndani, kodi yangu hajalipa.
Ah we.
Kwa hiyo umecheza. Nakubali. Ila kaka hizo misha tuambiane basi tunafichana fichana nini kaka unakuwa na fair.
Mjini.
Basi fresh wewe kufanya.
Ah.
Basi tuenzeni tu chai kidogo.
Eti.
Hapo unakuja mida mizuri kaka, nishapiga nishaandaa chai.
Haya haya poa.
Kaka, umekuja mida ya chai.
Ndio. Eh.
Nishaandaa chai.
Kaka.
Naam, niambie mdogo wangu.
Aise, nimepatwa na tatizo.
Tatizo gani?
Yaani kuhusu ile hela niliokuwa naenda kumtumia mama.
Naam.
Nimeibiwa.
Unasema?
Ile hela niliokuwa naenda kumtumia mama nimeibiwa kaka.
Mungu wangu, Yesu na Maria. Hela yote hiyo mdogo wangu.
Ndio kaka.
Angalia mdogo wangu, maisha yalivyo magumu hapa hivi, nahangaika kuwasomesha chuo huko, alafu hela zinapotea kizembe kizembe kama hivi.
Sio uzembe kaka, nimeibiwa.
Siku zote nakwambia mdogo wangu, kuwa makini na hela. Hizi hela sio makaratasi.
Ndio, nipo makini.
Mimi nahangaika kuzitafuta hizi hela ili nyinyi mpate maisha mazuri, alafu nyinyi mnapoteza hela kijinga kijinga hivi. Sema nini? Umeibiwa na watu wangapi?
Alikuwa ni kijana mmoja kapita tu, yani hata sielewi kwamba nimeibiwaje.
Ni mmoja tu.
Mmoja yani.
Sasa hapa ngoja ngoja, hapa hivi kuna mwanangu mmoja hivi na mshikaji mmoja hivi.
Sawa.
Nakumbuka mwaka nanilii hapa kuna tukio la hivi hivi liliwahi kutokea. Kuna mwamba akamfuata mwamba, hela ilirudi. Ngoja tutajaribu.
Halo. Halo bwana. Ah, nzuri nzuri bwana, za kwako. Niambie. Ah, tena.
Ah, basi sawa. Sawa, ngoja. Sasa hivi usiwaze wala nini. Kama ameamua kufanya hivyo. Sawa. Ni muda gani? Ni sasa hivi. Ngoja nifanye utaalamu wangu hapa sasa hivi. Najua hiyo hela, yani akishika tu anaungua. Usiwaze, yani atarudisha ye mwenyewe. Wewe wala usiwaze. Sawa. Usiwaze. Dakika hizi hizi tu. Sio muda mrefu. Sasa hivi usiwaze.
Ndio kaka.
Kaka, kwa hiyo haya maswala bidi eh?
Hey. Ah.
Niambie vizuri. Kwa hiyo mishe gani umefanya mpaka umpata hiyo?
Kaka. Bana huko umetumia elimu.
Mm.
Tumia elimu.
Mm.
Kaka si ulisoma?
Ah, ndugu yangu.
Ah.
Mbona shangaa hii PC nimenunua juzi hapo hivi. Yes, unaona mzigo.
Inafanya kazi?
Hiyo inafanya kazi. Unaona stamina hizo hapo nini?
Ah, stamina.
Tambi za kutosha.
Ina stamina.
Tambi za kutosha.
Naruhusiwa?
Unaruhusiwa kaka, wewe uliperform tu.
Ah. Ah.
Tambi za kutosha.
Ah.
Umeona?
Ah.
Mambo ni mambo.
Ndo tambi. Hiyo hapo.
Sasa kwa inabidi tupate chai.
Mm.
Sasa ni hapa nitachoma mara tatu. Nikishachoma mara tatu kichwa kitaanza kumuuma, kitamgonga na lazima arudishe hela.
Wewe shika kwanza hela zako. Mimi niandae chai.
Ndio. Mm.
Mambo. Vipi?
Hamna.
Eh?
Hamna tatizo.
Una tatizo?
Ah ah. Hamna tatizo. Hakuna shida.
Vipi?
Ah, kichwa kinauma.
Kichwa?
Eh.
Hapo kaka masiala. Kichwa kina maji. Au leo ufuataki kunywa chai yangu?
Ah ah. Chai iko wapi?
Chai iko pale hivyo umeona. Kwa hiyo kaka ndio hivyo.
Hakuna shida.
Sasa maswala lazima akae sawa.
Eh, ndio.
Kwa hiyo maswala tukisha nani?
Ah, kaka kichwa kinauma. Ah, kichwa kinauma kaka.
Ah, kichwa kinaumaje tena?
Kichwa kinasumbua yani kama shoti vile yani.
Alafu mbona kaka acha masiala. Kwa hiyo unajifanya ukishika hela kichwa kinakuuma au sio?
Ah, si.
Sure.
Inauma kaka.
Hem tu test kwanza. Kaka, hela zako sio kwanza moto. Hizi wewe kaka hizi hela umepata wapi? Haiwezekani kwamba ukishika hela ndio una nini unaungwa moto sio? Hizi hela umetoa wapi kaka?
Nimefanya kazi tu.
Kaka niambia kweli, hizi hela umetoa wapi?
Kazi.
Hela umetoa wapi kaka?
Kaka. Kaka sema nini kaka?
Eh.
Tuongee kitu zima kaka. Zile nimeishi nazo. Kwa mdada mmoja hivi.
Umeiba.
Nimeiba.
Uliyemwibia unamjua?
Umeona tu. Nilikuwa nazo sasa kama maisha magumu kaka.
Kaka, turudishe hela kwa watu.
Kaka.
Tatizo hilo. Kaka, unaomba acheni vijana, acheni tamaa. Wewe unachukua hela, hujui mwenye hela nani, hujui ametoka nazo wapi, wewe unaingiza tamaa. Cheki. Uoga. Acha wizi kaka.
Na moto hiyo kaka.
Watu wengine wataalamu hujui wametokea wapi. Rushia hizi. Wenzetu tukamrudishia mwenyewe. Si unajua alipo? Si unajua uliko muona?
Nahisi nakumbuka.
Wenzetu tukamrudishia mwenyewe hela zake.
Huko.
Twende. Sepe tukarudisha hata chai hatunywi hapa. Ah, tukarudishe hizi hela. Mwisho na mimi kanitaki za kwa sababu na mimi nishazishika, mwisho tuzirudishe hela kwa watu. Uache tamaa siku nyingine.
Nachukua stamina moja.
Ah. Chukua. Uache tamaa. Wewe kaka uache tamaa. Hela za watu zirudishe.
Sawa kaka.
Hela yani hela za moto, hela za moto leo. Sasa kaka ziko nazo. Cheki. Cheki.
Kaka nitarudi ndani kaka.
Ah. Tamaa.
Tatizo haya.
Ah.
Twende kaka.
Ndugu yangu wewe, yaani utakuta mazito ndugu yangu wewe, utakuta mazito kweli. Mzee. Si unajua si unajua mwenyewe nani anaweza kuja.
Nafunga.
Si unajua nani uliko muibia mwenyewe alipo.
Eh.
Mzee. Wewe kaka, haya maswala. Utakuja kukosa maswala.
Ndio.
Kwani sasa ndio kwa. Ndio kwa.
Eh.
Hivi hizi hela zitarudi kweli?
Hey, sisi tuendelee tu kuomba Mungu na tumwamini jamaa yetu. Sasa zikarudi.
Kaka, yule pale.
Naam.
Yule pale kaka. Yule pale.
Yule mwi?
Yule pale yule.
Huyo hapo kaka.
Ni upi kati ya hao wawili?
Huyo hapa, huyo alovaa suti refu refu.
Mwenye koti?
Ndiyo huyo kaka ndo aloiba zile hela.
Hiyo. Sina uhakika ni huyu mwenye koti huyu?
Ndiyo kaka, ndo huyo huyo.
Ngoja, hii dunia hawataki kujua mimi ni nani. Ngoja nikuonyeshe dadangu.
Ndio. Ndio yeye, mpe.
Wewe brother ndio bingwa sana wa kuchukua na nili hela za watu eh.
Ah, brother, cool down, cool down.
Okay, cool down, ngoja kwanza. Kwa hiyo ndo unafuga wezi ndani kwako, nyumbani kwako, unawatuma waje kuiba.
Hamna brother.
Wanawaibia watu, hawajui watu wana matatizo gani.
Unajua
Unaiba hela za watu.
huyu mgeni afu hajui mtaa huko vipi. Kwa hiyo amejichanganya, ameiba hela, mwisho siku amemkuta mazito. Kila akishika hela anauma kichwa, anaungua. Kila akishika hela anaungua. Sasa mwisho zikampoteza. Brother, kama kuna kitu umefanya tusamehe ndugu yangu huyu. Mimi nitamuelekeza, sikumuelekeza vizuri kuhusu mji.
Tamaa zitawaponza kijana. Vijana tamaa zitawaponza.
Shikisha hela.
Nakwambia kijana. Na hapo ushukuru Mungu kijana. Ushukuru Mungu tuliyachukua hatua kali zaidi. Hiyo ilikuwa ni kama kionjo tu kwa vijana kama nyinyi. Ningeamua tu nikakukomesha nikakupoteza kabisa mazima.
Samahani kaka.
Naam.
Huyu kijana nikuulize, ulivyozichukua hizo hela ulikuwa unapeleka wapi? Kaka, unanijua? Ile siku umeiba zile hela. Unanikumbuka vizuri?
Jamani, samehe.
Hamna cha kumsamehe. Mimi haiwezekani napambana. Natumia jasho langu nipate hela. Alafu mshenzi mmoja kama huyu anakuja anachukua hela.
Haya masuala yanaongeleka jamani. Haya masuala yanaongeleka. Sio kukaa chini, pesa hii hapa. Hata mimi haijafika. Umeona brother, eh?
Sasa unasikia nyie? Muuliza mdogo wangu niwaambie kitu hapa.
Sawa.
Mnajua hizi hela sisi tuna nanili. Sisi sio kwamba tunatumia njia kama zenu kuzipata. Usione watu wana hela, wamejituma, wamejitesa, ndio maana wakapata mafanikio. Sawa kijana, nakuelekeza. Hiyo tabia achana nayo kabisa.
Ndio?
Yaani siku moja itakuja kukosa. Na hapo umekutana na sisi ni wema. Ila utakutana na watu wengine ambao sio wema. Yatakukuta ukuta, utayakanyaga mdogo wangu. Mimi nakwambia.
Yeah.
Basi haina noma. Haina noma, lakini mkanye ndugu yako asirudie hizi tabia, hazifai kabisa kwenye jamii yani.
Haina shida.
Hazifai kuiga.
Haina shida.
Sawa?
Shukrani sana.
Basi mimi kiroho safi nishawasamehe.
Shukrani sana. Shukrani sana. Shukrani sana.
Na wewe usikae unafuga wezi.
Shukrani sana. Au nitamuelekeza, alikuwa hujui mji.
Sawa sawa.
Shukrani sana.
Haina noma brother.
Sasa na wewe ndio uache tamaa. Ukiingia kwenye mji, tulia.
Yeah, mimi naweza nikauza
Watu wengine ni wabaya kabisa. Hawa wametusamehe, ila wengine wangekuua wewe.
mimi kuigiza.
Shukrani sana kaka.
Tatizo kubwa walilonalo vijana wengi ni kutaka vitu kwa njia ambazo si za halali. Wengi wanaingia katika wizi, mwisho wa siku wanajikuta wanaingia katika matatizo. Si wizi tu, huo ni mfano, lakini kuna vingi ambavyo vijana wengi wanavifanya kiasi kwamba wanajikuta wanaingia katika matatizo, na hayo yote ni kwa sababu ya uvivu tu, na shida kubwa ni pesa. Basi tufanye kazi kwa bidii, tuache kuwavamia watu tusiowajua, wengine watatuua kabisa. Hapo ni msamaha, lakini kuna mwingine atakumaliza. Hakikisha unajitafutia mwenyewe njia za kupata kipato ili uendelee kuwa salama. Duniani tunapita, hebu fanya kitu sahihi ili upitaji wako uwe upitaji wenye nguvu kweli kweli. Jina langu ni Barton Zeno. New products every day.